Kwa kuwa niko mbele ya wananchi hawa, naomba nichukue nafasi hii nikushukuru sana kwa heshima uliotupa wana Bukombe kwa kuniteua niwe msaidizi wako kusimamia sekta ya madini. Mheshimiwa Rais, jambo hili ni kubwa sana. Nilifanya mkutano hapo wa kushukuru, wakaniambia nikuletee salamu za shukrani hizo. Mheshimiwa Rais, mambo mengi nilishawaambia watu wa Bukombe. Wewe ni rais unayejua shida za watu wote. Hata Mheshimiwa Diwani wakati anataka kuyazungumza, wewe ulishayafahamu tayari. Nikuombe Mheshimiwa Rais, changamoto iliyopo ya mizinga aliyosema Mheshimiwa Diwani, tumezungumza na watu wa maliasili katika eneo ambalo ni la TANAPA, kuna eneo litakatwa litarudishwa TFS ambako wananchi hao wataendelea na kazi zao za kufuga nyuki. Na hivi ninavyozungumza Mheshimiwa Rais, hakuna mzinga wa mwananchi hata mmoja ulishaondolewa, na Wizara ya Maliasili na Utalii wamenihakikishia kwamba hawataondoa mizinga hiyo kwa sababu watu wote wa eneo hili uchumi wao mkubwa Mheshimiwa Rais unategemea sana ufugaji nyuki na biashara ambayo wamekuwa wakiifanya. Mheshimiwa Rais, tumepewa mradi mwingine ambao unakuja wa kuchonga barabara za mitaa hapa kwenye mji wetu wa Uyovu. Kilomita 15 zitachongwa ambazo kwa muda mrefu Mheshimiwa Rais zilikuwa zijachongwa. TARURA wameniahidi na mimi nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Rais tutaendelea kufuatilia ahadi hiyo. Lakini Mheshimiwa Rais, kwa kuwa umekuja, niwashukuru tena watu wa hapa Uyovu. Hapa tulikuwa na changamoto ya shule, madarasa yalikuwa hayatoshi. Wameungana wananchi wa hapa, tumefungua shule mpya 4, na wewe umetuletea fedha nyingi sana. Pale Ibambo umetupelekea milioni 400 na tumefungua shule nyingine ambayo sasa itaanza kuhudumia wananchi wa Azimio. Na hapa kwenye zahanati tulikuwa na changamoto ya madawa, kwa sababu dawa zinazopatikana zilikuwa zinaonekana zina bei kubwa. MSD pamoja na sisi walitupa wajibu wa kujenga duka la dawa pale. Tumelijenga na mimi nimetoa milioni 8 kwa ajili ya kusaidia hapo ili duka lile liweze kukamilika. Mheshimiwa Rais, nataka nikuhakikishie kwa kuwa umeamua kuwasaidia wananchi wa Bukombe na hasa watu wa Runzewe, niwaombe wananchi wa Uyovu tuendelee kuungana kufanya kazi kwenye wilaya yetu ya Bukombe. Sisi Mheshimiwa Rais ndio tunaongoza kielimu mkoa mzima wa Geita. Watoto wetu wanafaulu vizuri sana, na wanafaulu sio kwa bahati mbaya, ni kwa sababu wewe Mheshimiwa Rais umeweka miundombinu mizuri ya elimu. Na tulikuwa na kata ambazo hazina shule za sekondari, kata 3. Mheshimiwa Rais, zote tunajenga shule za sekondari hivi sasa. Nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Rais, wananchi hawa kiu yao ni kukusikiliza wewe, changamoto unazifahamu, na mimi nilishawaambia wewe unajua mengi kuliko sisi, una macho mengi kuliko sisi, na wewe ndio mwakilishi mkuu wa wananchi wa Tanzania wote wakiwemo watu wa Uyovu, na umeyatamka hapo, mimi sitaki kuyarudia. Ninakushukuru kwa kuja kutuona, asante kwa kututembelea Mheshimiwa Rais.
Uyovu oye! Runzewe oye! Ndugu zangu wa Runzewe, nimesimama hapa kuwasalimu, nimesimama hapa kuwashukuru. Ninawashukuru sana, mlinipa kura nyingi sana za kuwa rais wenu, mkamchagua ndugu Biteko kuwa mbunge wenu, mkachagua diwani na maeneo mengine katika eneo hili. Mimi ninawashukuru sana sana sana. Ahadi tulizozitoa wakati wa kampeni na ziko kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, na bahati nzuri wananchi wa Uyovu ni wana CCM wengi, ni wote, si ndio? Nataka niwaeleze ndugu zangu wa Uyovu, tumetoka mbali. Hapa Runzewe Uyovu hapakuwa hivi. Ninyi wenyewe mnafahamu historia. Hata hii barabara nayo ilikuwa imeshakwisha, imebaki kuwa mashimo. Hii barabara hii haikuwepo, watu walikuwa wanatekwa porini huko. Huu mji wa Runzewe haukuwa hivi. Leo ukisimama hapa unaweza ukajua umesimama kama makao makuu ya wilaya hivi. Nasema uongo ndugu zangu? Nyumba za bati jirera tu kila henu kungongo kunkimbiri kumatako pye hene tu ni safi. Kwa hiyo mimi nawapongeza wananchi wa hapa kwa kuamua kuleta maendeleo, mabadiliko ninyi wenyewe. Na nimeangalia kule barabarani, mmelima kweli, mashamba mmelima, mahindi yapo. Ninawaomba muendelee kuchapa kazi, endeleeni kuchapa kazi. Hizi mvua zinazonyesha tuzitumie kulima zaidi. Ukivuna mahindi, lima mazao mengine ambayo yatahimili ukame. Duniani kwa hali inavyoelekea, mwaka huu na mwaka unaokuja patakuwa na njaa.
Kwa sababu maeneo mengi yana korona na watu wamejifungia ndani, inaitwa lockdown. Ni wakati wetu huu ambapo sisi Tanzania hali ya korona haijawa kubwa na haipo, iko chache sana. Tutumie huu muda kwa kulima, tuwe na mazao mengi, ili nchi zitakazopata njaa sisi tuwe tunapanga bei ya kuwauzia, tuwauzie kwa bei ya juu, tutajirike. Hii ni fursa. Hata hii mizinga ya asali, mapoli asali wanafugiwa polini, huwezi ukawafugia barabarani. Kwa hiyo haiwezekani ile mizinga ya asali ikatolewa polini. Ila ubaya, watu mnasingiziaga mnaenda kwenye mizinga ya asali, kumbe mnakwenda kukata mikaa. Mnasingizia mna mzinga ya asali, kumbe mnakwenda kuchungia ng'ombe kule na kufanya biashara na kukata mbao. Kwa hiyo haya yote ni lazima yazingatiwe kwa mujibu wa sheria, sisi wote pamoja. Ninafahamu siku za nyuma palikuwa na changamoto ya umeme. Umeme umekuja na waziri wa umeme tunaye, lakini nafahamu kuna maeneo ya vijiji vingine vya jirani havijapata umeme. Hilo mtuachie. Katika kipindi cha miaka 5 inayokuja, kila kijiji kitakuwa na umeme, kwa sababu katika nchi nzima tumepeleka umeme katika vijiji 10,000 na Tanzania nzima tuna vijiji 12,000 na kitu, vimebaki vijiji 2,500 kuvipelekea umeme. Hii ndiyo kazi yetu na haya ndiyo tuliyoyaahidi. Ndio maana tunawaomba ndugu zangu, huwezi ukayamaliza yote kwa siku moja, lakini tumejipanga kuleta maendeleo ya kweli. Na ninyi watu wa Runzewe, wananchi wa Uyovu, mumeyajua hayo maendeleo, na ndiyo maana kuna mabadiliko ya hali ya juu katika mji wenu, na mimi nawapongeza sana. Tuendelee kuchapa kazi, tuendelee kushikamana, tuendelee kuwa wamoja, mengi tutayatatua. Na ndiyo maana ninajua mna matatizo ya zahanati, mna matatizo ya maji. Waziri wa maji ninaye hapa. Mipango ipo kama ilivyofafanuliwa kwenye ilani ya uchaguzi. Mtuachie katika kipindi cha miaka 5 tufanye maajabu katika nchi yenu. Ndugu zangu, nimesimama hapa kuwasalimu na kuwashukuru. Nimeshindwa kupitiliza, ninyi hamkupitiliza wakati wa kupiga kura. Ndio maana nimesimama hapa niwasalimu na kuwashukuru. Ninawashukuru sana. Nikisema CCM oye nakosea? CCM oye! CCM oye! Runzewe oye! Nimeshukuru kwa kuamua kufanya mabadiliko. Mmechagua CCM, chama safi. Runzewe mimi naifahamu mno sana sana, na ninawapenda. Naomba muamini hivyo. Lakini na ninyi pia ni wachapakazi, na ninawapongeza kwa kufaulu. Watoto wetu kufaulu, tuwapeleke shule ili wasome. Hao ndio marais wa kesho. Lakini niwaombe pia mlizingatie swala la amani. Hapa siku za nyuma palikuwa na ujambazi jambazi, na majambazi saa nyingine tunaishi nao. Tuhakikishe tunashirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama katika kuhakikisha mambo ya usalama yanazingatiwa. Nawapongeza viongozi wote, mkuu wa wilaya, makatibu tawala, makatibu tarafa, viongozi wa Chama cha Mapinduzi, madiwani na wananchi, mnavyoendelea kujenga umoja wa nchi yetu. Mimi ni mtumishi wenu, mimi ni mtumishi wenu, na ndio maana nilimchagua Mheshimiwa Biteko, anafanya kazi vizuri, ingawaje ninafahamu kuna maeneo fulani, mgodi fulani wanatorosha dhahabu. Sijui anaogopa kuwakemea kwa sababu ni wapiga kura wake. Nikifika huko nitalizungumzia na ni matumaini yangu atalisimamia hili. Lakini ninachotaka kuambia ndugu zangu, mmechagua penyewe. Tuendelee kushikamana, tuijenge Tanzania yetu kwa ajili ya maendeleo ya kweli. Nchi hii ya Tanzania ni yetu na ni lazima tuitunze sisi wa Tanzania. Hapa mmefanya mabadiliko mno. Unaona manyumba kama hayo, nyumba yani nzuri nzuri tu. Ninyi hamwezi mkajipongeza kweli ndugu zangu? Runzewe oye!
Basi nawashukuru sana, niendelee na mikutano sehemu nyingine. Mungu awabariki sana, tuitunze amani yetu, tushikamane, tuchape kazi. Mungu ataendelea kutulinda na kutusimamia. Runzewe oye! Asanteni sana, naomba ndugu zangu mniruhusu.